Makabiliano makali katika mpaka wa Kenya na Uganda yameshuhudiwa na kukomesha biashara na elimu katika eneo la Katikomor kwenye mpaka wa kaunti ya Pokot Magharibi.
Shule tatu katika eneo la Pokot Magharibi zimefungwa kwa hofu ya hatari katika mpaka wa Pokot Magharibi na Turkana baada ya mzozo baina ya wafugaji wa nchi za Kenya na Uganda. Hii ni baada ya milio ya risasi kusikika mchana katika eneo la Katikomor ambapo mifugo waliibwa Uganda. Kwa sasa mzozo huo umekomesha biashara katika eneo hilo.
Siku ya Jumamosi hatukukuwa na soko tena, watoto shule hawako tena, wamama tunahangaika na watoto.
Haya yanajiri kutokana na mashambulizi mapya ambayo yalianza kuchipuka mwaka jana na kuharibu mkataba wa miaka 15 kuhusu amani kati ya jamii hasimu za Sebei, Sabiny, Karamojong na Pokot. Wanafunzi wamekosa kuhudhuria masomo kwa wiki nzima sasa.
Leo wamekuja watoto 12 ya Uganda, lakini ya huku hakuna, hata walimu hakuna. Kuna walimu wameenda Bungoma, sijui wameenda wapi. Ndio tunaomba serikali akuje sasa lete security huku. Tatu, Katikomor na Lomangro hakuna watoto.
Wakazi hawa wanasihi serikali kuhakikisha amani inalindwa kuwezesha wanafunzi wa eneo hilo kurudi shuleni.
Na watoto wanaenda kufanya mitihani, hii watoto wana compete all over Kenya, lakini hii yetu wako manyumbani na wanatarajia kufanya mitihani, na mitihani ni aina moja katika taifa la Kenya. Ndio tunaomba kwa heshima na unyenyekevu Regional Commissioner na County Commissioner wakuja wafanye mkutano ili area hii kuwe sawa na.
Judith Cherono, NTV.